Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Hongera kwa maadhimisho ya siku ya Ijumaa Kuu. Somo tunalojifunza, sura ya upendo ni sura ya msalaba. Msalaba una vipande viwili vinavyokinzana. Kipande kimoja kinakinzana na kingine, na sura ya upendo ni hivyo hivyo. Walio katika ndoa wanaambiwa unampenda huyu, unampenda mwenzi wako katika shida na raha, katika afya na magonjwa, umpende siku zote za maisha yako. Sura ya upendo ni sura ya msalaba, ni sura ya ukinzani. Bwana wetu Yesu Kristu ametupenda upeo. Pale msalabani, Calvary Day ni siku ya wapendanao. Tunamuona mwanafunzi anayependwa na Yesu yupo, Bikira Maria yupo, Maria Magdalena yupo pale msalabani. Ni siku ya wapendanao, na hii ni siku ambayo mwadhimishaji padri anavaa nguo nyekundu kuonyesha upendo, na jibu la upendo ni upendo. Kuna mtoto ambaye baba yake alimnunulia mwanasesere, akamwambia baba yake, nampenda lakini yeye hanipendi, afanye lolote ajibu. Jibu la upendo ni upendo. Tunapoadhimisha Ijumaa Kuu, tujue kwamba sura ya upendo ni sura ya msalaba. Penye upendo kuna msalaba, na hakuna utakatifu bila mateso, hakuna utakatifu bila msalaba. Lakini habari njema ni kwamba hakuna Jumapili ya Pasaka bila Ijumaa Kuu, hakuna taji la utukufu bila taji la miiba. Baada ya dhiki faraja. Tumsifu Yesu Kristo.